Timu ya kwanza itacheza na ya A itacheza na C wa kwanza na wa pili na hivyo hivyo yani. Kwa kunini mpaka mwishowe tutacheza hiyo quarter, semi, mwishowe finali.
Tumeona mechi ya kwanza ikiwa na burudani nyingi. Tumemwona Engineer Hersi hapa, rais wa Yanga, tumemwona Ricardo, mmoja wa watangazaji wakubwa kutoka pale Wasafi. Unadhani ni kitu gani cha special ambacho kipo kwenye mashindano haya ambacho kimewavutia mpaka hawa watu wakubwa kuja kushiriki kwenye michuano hii?
Kwa kweli unajua mimi sina sifa ya kubagua. Kwa hiyo nimeamua kuwapa opportunity kila mtu, kwa sababu haya mashindano yalikuwa ni kwa young wachezaji wadogo, lakini kwa sababu pia hii ni burudani kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nimeamua kukaribisha kila mtu mpaka kama vile unavyoona Engineer Hersi yupo kwenye veteran, Suka veteran. Kwa hiyo nimewakaribisha mpaka wazee pia nao wajisikie kwamba sisi tupo nao.
Tuambie sasa, michuano ndio hii imeanza siku ya kwanza leo. Leo tumeambiwa itachezwa mechi moja. Zitakuwa mechi ngapi kwa siku na zitakuwa zinachezwa kwa muda gani?
Leo imekuwa mechi moja, lakini endelevu kuanzia kesho tutakuwa tukicheza mechi mbili mbili. Kutokana leo tulikuwa na ufunguzi, kuna mambo mengi kwa siku ya kwanza, na pia uzoefu kama sisi waandaji na vile vile timu zingine na Azam TV na nini na yani kamati yote kwa ujumla.
Zungumza sasa na Watanzania. Michuano ndio siku ya kwanza inafunguliwa, zungumza nao.
Kwa kweli wakae wa enjoy burudani na tunaahidi kwamba tutalisimamia, itakuwa mashindano ya haki na tutalisimamia na wataburudika, wataenjoy mashindano. Itakuwa ni mafupi lakini kifupi kizuri ndo nzuri zaidi.
Kuna changamoto gani ambayo uliipata yoyote kwenye ugumu wa kuanzisha haya mashindano?
Changamoto kweli nimepata kutokana na nimeintroduce system mpya na kutokana na system mpya ukiintroduce inakuwa wengine hawajazoea. Kwa hiyo kutokana na hii system mtu anakutumia picha anakuwa hajazoea na nini, alafu tumeandaa kwa muda mfupi, hiyo ndio changamoto nilopata, lakini alhamdulillah mambo yamekuwa, jambo limekuwa na limeshaanza na naamini kwamba itaisha kwa amani.
Kwa namna unavyoona mwitikio ukoje labda kwa Watanzania, kwa waliojitokeza leo?
Labda nisiongee zaidi, nafikiri mnaweza mkaona mashabiki wapo, mashabiki wengi alhamdulillah wamejaajaa kutokana na mechi za nyuma, zile mashindano ya nyuma ilikuwa mashabiki wanajaa kama hivi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, ni mzuri kwa mara ya kwanza ni mzuri, na naamini kwamba endelefu siku mbili tatu mbeleni kutajaa zaidi.
Unadhani kwako wewe binafsi umefikia lengo lako kwa mwanzo wa mashindano haya?
Okay, lengo huwezi kulifikisha kwa siku ya kwanza, lakini sio mbaya, nimefikia hatua fulani ambayo sio mbaya.
Na asante sana.
Asante.